Hata ningeimba maneno ya kwanza nilikuwa nishasahau. Bwana Yesu asifiwe.
So nina ujumbe tu mdogo ambao nataka kuongea mahali hapa na mtu mmoja, lakini nataka niseme ya kwamba mwaka huu kama kanisa tunatembea na mtazamo ambao unasema restoration. Bwana Yesu asifiwe. Urejesho. Nasimama kwenye madhabahu haya, ninasema mwaka huu Bwana atarejesha mambo yako yote ambayo yamepotea. Ninasema mwaka huu Bwana atarejesha furaha yako. Ninasema mwaka huu Bwana atarejesha. Kama ulikuwa na pesa, pesa ikapotea, ninasema Bwana atarejesha pesa mwaka huu. Kama furaha ilienda katika maisha yako, Bwana mabwana ambao tunaomba mahali hapa atarejesha furaha katika maisha yako. Kama biashara imepotea, mwaka huu Bwana atarejesha biashara. Kama ni process imefungwa, mwaka huu Bwana atarejesha process. Watake wasitake, Bwana atarejesha mambo yako imepotea, mambo yako imefungwa, kwa maana yeye ana uwezo. Hata tu jirani yako, Mungu ana uwezo.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, kuna Biblia? Tufungulie kwanza tusome hapo. Kumbukumbu la Torati 10:17 inasemaje?
Na Bwana wa mabwana, na Bwana wa mabwana,
Mungu mkuu, hebu ishia tu hapo.
Mungu,
Ishia tu.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba baada ya Musa kufanya siku 40 mlimani, Bwana akatia maneno haya kinywani mwake, ikabidi aongee na taifa la Israeli. Na mimi mchana wa leo nakuja kukuambia ya kwamba Mungu wetu ambao sisi tunaabudu ni Mungu iko juu ya miungu yote, ni Mungu iko juu ya wachawi wote, ni Mungu iko juu ya vyote ambavyo unaona duniani. Hakuna jambo ambalo linashindaka huyu Mungu, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana.
Sema tu Bwana ni Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe.
Tunatarajia ya kwamba kwa wakati huu chochote ukitizama uone ya kwamba Mungu anaweza. Kanisa sahi badala ya kuona Mungu anaweza, huwa mara nyingi tunaona ya kwamba Mungu hawezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Musa anaambia taifa la Israeli ya kwamba Mungu ndiye mkuu juu ya miungu yote, kwa maana kipindi hicho miungu ilikuwa imeinuka, taifa walianza geukia kwa miungu,
wakasabu ya kwamba Mungu iko juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nikasikia kunaongea anasema, hao wachungaji waache mchezo. Mbona wanasemanga wachawi hawana nguvu? Lakini mimi nilikuwa mchawi, nilikuwa naona tunaenda kwa makaburi, tunanyanyua serikali sanduku bila kuchimba, tutasema hatuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanajionesha wako na nguvu, lakini nguvu ya Mungu inawashindaka wote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni Mungu pekee ndiye ana nguvu. Ni Mungu pekee ndiye ana uwezo. Ni Mungu pekee ndiye ana mamlaka juu ya vitu vyote hapa duniani. Farao akaambia Yusufu, nimekuweka kuwa mkuu juu ya Misri yote. Nataka nikuongelee juu ya uwezo wa Mungu, jambo ambalo linasababisha mambo kufanyika ndani ya maisha ya mtu. Kwa akili yetu kama sisi wanadamu, kwa macho yetu tukiangalia hayawezi kutendeka.
Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza, tofauti ya Mungu na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza unaangalianga mpaka mtu amefika kiwango. Ukisoma ndio unakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Siaonanga mtu anafanyikiwa katika ulimwengu wa giza ni maskini. Mtu mmoja akaniambia nishatafuta kwenda kuzimu hapa Kakuma nikashindwa. Wakaniambianga siku moja niende saa 8 ya usiku UNHCR nitupe mayai hapo kutatoka njia. Akaenda saa 8 ya usiku hapo UN akachukua mayai akatupa, njia hakuna, akarudia tena. Wakamwambia ende kwa laka. Nikamwambia ndugu yangu, wewe uko boda unapigwa vumbi, desa utapata. Hawezi kuchukua.
Bwana Yesu asifiwe.
Wao wanachukua mpaka mtu aishereke.
Lakini Mungu wetu yeye anachukua hata watu wanatoka mavumbi. Yeye anachukua hata watu wanakudharau. Ndio maana ukiuliza watu ambao wamefanyikiwa watakwambia Mungu ni Ebeneza, kwa maana msaada ambao amefanya haupimiliki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine Mungu anawaacha hapa kambini kwa kambi. Kwa sababu sasa utaenda sijipige kifua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Mungu wetu ana uwezo ya ajabu na matendo ambayo anatendanga ni makubwa. Sote tunajua historia ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ni wa ndoto, na kujua ya kwamba siku moja ndoto hizi zitakuja kutimilika.
Biblia yangu inaniambia siku moja kuna ndugu zake.
Imagine yeye kwa moyo wake anaona ya kwamba maneno haya niko naeleza ndugu zangu ni maneno mazuri.
Unasikia kuna maneno mengine unaweza ongea unafikiri ni mazuri, kumbe ndio anakuletea mashida.
Kuna watu wanateseka kwa sababu ya jinsi wameongea. Kuna watu wameibiwa nyota zao kwa sababu wameongea.
Nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa na rafiki zangu. Nikamwambia hapa tukakubali, nikamwambia nataka kufungua kampuni. Nikashangaa kampuni nilikuwa naongea naye, njoo anaenda fungua. Akasema sawa, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaenda fungua kampuni sio yako, itaelekea je, haitawezekana.
Ni kumaanisha wengi wako victims kwa mambo ambayo wanasema. Yawezekana kuna mtu alianza kukusaidia
Hapa siko kiroho, niko kimwili. Unajua si watu wengi wametoka Kakuma hapa. Nakwambia unajua mtu fulani ananisaidianga nini, naona umjua. Unaenda kupigia simu, unajua yule aishakuwa tajiri, aishakuwa na kazi nzuri.
na mtu wa majuki umpigia anasema, sio unakuanga na pesa. Kumbe kuna watu wa maroho mbaya wameharibu. Endelea kuharibu kwa sababu uwezo wa Mungu utakushangaza. Yule ambaye umewazia unaharibu, utashangaa Mungu akiendelea kumuinua, kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaendelea kuinua mtu. Mtu mmoja akaniambia hapa Kakuma,
Kaka Boni, nashangaa nilikuwa naongea na mtu, nashangaa mtu ananifungia simu. Nikamwambia mtu uliambia ameenda kuchonganisha maneno yule. Kama una mtu unaambia watu, kama una mtu anakusaidia anajulikana Kakuma. Fanya hivi.
ferme ta bouche,
Hallelujah.
funga kinywa chako, kwa sababu mawe ya Kakuma yakisikia.
Yataenda haribu. Wengi washaharibiwa. Ulikuwa na rafiki yako alikuwa kutumia hela, ndugu yule alikuwa naye hapa. Mwingine wewe kama wenzako wanatumia, si mwache wamtumie pesa, kwani wewe ni shida kusema kuona? Mama mwani kaona kuna jitapa kwa mtandao sasa, nilitumia watumishi wa Kakuma pesa, nikamwambia kwa mimi sikupata hiyo pesa. Ah, mtumishi wanatafuta siku nyingine. Akasema kama ulitumia wengine ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Hapana kushikilia wenzako wivu. Mungu anatendanga tofauti. Kama wanasaidia yule, hapana kumharibia.
Hiyo ni machakubire. Warundi wanasema machakubire.
Roho mbaya. Na watu wa roho mbaya ni watu wa ibilisi.
Lazima ufurahie mafanikio ya wenzako. Wewe unasikianga aje sawa unasemanga ati Wakristo wa kwangi nafanikiwa. Afu na mwenzako ananunua gari, badala ufurahi unaanza kasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Tunasema hivi, wale ambao wataelewa uwezo wa Mungu na kuhakikishia maisha yetu kwa kambi hii hayatabaki jinsi ilivyo. Ninaona watu maisha yao yanabadilika mwaka huu. Ninaona watu wanamiliki vitu mwaka huu. Hata uwezo wa Bwana kwa ajili ya ukamiliki. Kakuma ikajua ya kwamba Mungu anatendaka. Kakuma ikajua ya kwamba Mungu anakuanga na bariki. Huyu ndiye Mungu ambaye naamini.
Nani alikuambia watu hiyo mafundisho yako kuongoa ati Wakristo ni wa maskini, acha huko.
Mimi naamini ya kwamba Ukiwa Mkristo lazima utapendeza Bwana akikupatia. Ukiwa Mkristo lazima utametameta. Na ikiwa ya kwamba unakosa, it's just a matter of time, ni muda tu.
Wewe ambao unakosa sema ni muda tu. Tipe kwa hapa sema ni muda tu.
Sema ni muda tu.
Bwana Yesu asifiwe. Usinicheke kwa maana hujui kesho yangu. Nadhani nicheka Kakuma utanidhanisha niko Nairobi, niko kwa ofisi.
Utashangaa. Sema watashangaa. Ninanena watu washangae juu ya mtu mmoja siku ya leo. Waliokujua leo kesho wakashangae. Waliokujua saa hii dakika 5 wakashangae. Kwa maana Mungu wa uwezo anakuanga na badilisha. Mungu wa uwezo anakuanga na bariki. Mungu wa uwezo anakuanga na inua.
Nikisema hivi anaweza elewa kidogo. Anasema tia haizi oleka. Haizi oleka. Haya tu niseme. Kwa sababu anataka kutafuta pesa. Lakini nasema kwa madhabahu hii, Mungu anamletea Bwana na kwenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Mungu ufanye maisha yako yakabadilike. Uwezo wa Mungu ufanye nyumba yako iwe ya amani. Uwezo wa Mungu ukakupatie kazi. Uwezo wa Mungu ukabadilishe maisha yako. Na badilisha maisha mtu mmoja. I pray in the mighty name of Jesus. Na badilisha magonjwa mtu mmoja. Tunaivunja vunja, tunaikata kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umeteseka, ninasema utateseka tena. Wewe ambaye umelia, ninasema utalia tena, kwa sababu uwezo wa Mungu ni mkuu.
Sema tu uwezo wa Mungu ni mkuu. Nilikuwa nataka niseme lakini sitasema. Wacha niseme. Unajua ilifika kwa wakati. Unaweza kuwa na familia kuna pesa lakini kuna changamoto. Sijawahi sema hivi, acha nikwambie, nikuonyeshe kama Mungu anatoa nanga mbali. Kuna wakati nilikuwa nalalia mirago na familia yangu iko na pesa. Ndakwambia kwa nini ilikuwanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawakuwa wanajua kwa nini. Natandika mirago yangu, natia blanket, tena ni sekondari yote. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona mtu anasimama, kila mmoja kuna historia yake. Kuna wengine Mungu aliwatoa kwa mashimo, kuna wengine Mungu amewatoa kwa vinywa vya mamba, na leo anakusimamisha kwa maana uwezo wa Bwana ni mkuu. Hey! Bwana anakupatia mavazi, ndio uwezo ambao najuanga watu walisema wasifanye hiki, Bwana anakupatia, ndio uwezo ambao naamini. Inatangazia mtu mmoja mahali hapa, wewe ambaye walikudharau.
Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna ndugu ngambo, acha waanze shangaa. Unajua wakati nifanyanga harusi, watu wale wakaanza kuuliza, si kijana alipata pesa maji. Nikasikia tu kwa watu, wasema watu fulani wanaanza kuuliza, ushapata pesa ama aje? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ndio wanakuwa, acha nikwambie kitu. Usikuwe nafikiria tu watumishi wanakuwa na tabiri. Kuna mama mmoja kwa Germany alifanya miaka ngapi? Wakina Debaba hawakufanya zaidi ya miaka 4 hapa. Tuko pamoja? Yule mama aliniambianga hivi, alikuwa ni Pakalemia ama ni wapi, sijui kama ni wapi. Musazi mwaka mwambia mubusazi. Mimi naona dada unaenda Ulaya. Mama akasema
toka kule we musazi wako.
Akajikuta Kakuma. Akaingia mkesi ya mtu iko Amerika. Miaka 4 akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Njoo na kwa maneno hata wala kunywa pombe wanaweza nena na neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea mtu mmoja jana Amerika, akanisumbua kusema, lakini kuna maneno aliongea akasema
ati utaona tu pasta, utaona. Hata kama ni ulevi utaona. Leo utaona.
Nikacheka sana, Mungu wangu na huyu jamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa ni mtu wa kuota ndoto. Siku moja Biblia inaniambia ya kwamba akaota ndoto wako kwa shamba, na wakati walikuwa kwa shamba akaona mkanda wake unasimama.
Na mikanda ya ndugu zake unamzunguka unashuhudia. Wakati aliambia ndugu zake, ndugu zake wakamkemea wakamwambia, je, sisi siku moja tutakuja kuabudu kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama uko hapo ushaambia mamako,
nitakutoa katika umaskini,
kuna kichwa.
Unaambia mama yako, mimi ndiye ndakubebanga, mimi ndiye ndakubadilishia maisha.
Kuna tu miguu.
Yawezekana uko na unabii, yawezekana kuna jinsi Mungu ametenda katika maisha yako, lakini kuna kitu kimoja ambacho haujaelewa. Inabidi uwezo wa Mungu intervene. Hey! Uwezo wa Mungu ukiintervene, haijalishi mambo ambayo yatatokea, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Kijana wakampanga Bwana mwenye ndoto. Naenda haraka sana, siwezi, watu wanajua. Ikafika wakati kijana wakamuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba kwa sababu alitembea na uwezo wa Mungu, hata kwa nyumba ya Potifa Bwana amemwonekania, nyumba hiyo ikabarikiwa. Inasema ya kwamba popote unafanya kazi, baraka ya Bwana ikatawale, mambo ikafanyikiwe. Popote unafanya, watu wakikuona waone ni Mungu mzima, watu wakikuona waone ni Yesu anatembea. Na ajili ya mwanga ndani yako, popote unafanya kazi, I release the light of the Lord, I release the light of the Lord. Na ajili ya mwanga ukatembee na ukatende jambo ambalo lisio la kawaida. Sema amen kama unaamini.
Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi uwezo wa Bwana inasababisha jambo kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mtu anashangaa, nimeota ndoto nitakuwa juu, lakini najipata gerezani. Mateso ni vilio, ni kudharauliwa, ni kutukana. Lakini nakwambia ukibaki ndani ya mapenzi ya Mungu, nyuma mapenzi ya Mungu kuna uwepo wa Bwana, nyuma mapenzi ya Mungu kuna kutendeka, nyuma mapenzi ya Mungu kuna mkono wa Bwana. Baki tu ukisimama.
Wengi hawapokee uwezo wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unayo hiyo opportunity, vijana wanasema opportunity. Yusufu akapata opportunity ya mke wa Potifa, lakini akatoroka. Wangapi wanaweza toroka? Ukienda hizi town unapata Great Lakes ndio wanaoleka na wanawake. Tamaduni ya kwetu ama tamaduni ya Afrika iruhusu msichana, sijui kama ni India, msichana ndio afanyaje? Au ati msichana ndio alete kila kitu.
Lakini kwa sababu wengine kwa sababu wanaogopa na maisha, ukianzia hapa naona kushuka utawaona mtu anaogopa na maisha, anaenda kwa hiyo kwa sababu ya kuogopa.
Tena kwa usiogope. Baki katika mapenzi ya Mungu. Nyuma ya mapenzi ya Mungu kuna kitu ambacho Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Yusufu akajipata gerezani.
Lakini tu jambo moja nanyambia hivi. Na gerezani akapata kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unateseka kako, usikose chakula kulisha watoto. Ati mapenzi ya Mungu.
Si mapenzi ya Mungu.
Nasema hivi, hiyo pepo kosa chakula ishindwe.
Kata!
Ati kukosa chakula mapenzi ya Mungu. Nani amekuroga? Nani amekwambia hivyo? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaenda na sare za kuchanika shuleni ati mapenzi ya Mungu. Wewe Mungu wetu hakwangi hivyo. Nasema hivi, hata kama utakosa upate chakula katika jina la Yesu.
Kwa maana Yusufu alikuwa gerezani, alikuwa katika mateso, lakini Biblia yangu inaniambia Mungu amempatia kibali. Si Bwana anaweza kupatia kibali katika mateso yako. Si Bwana anaweza kupatia kibali katika kulia kwako. Si Bwana anaweza kupatia kibali, Bwana akupatie kibali. Natangaza ya kwamba usikose kitu. Natangaza ya kwamba familia yako isikose kitu. Uwezo wa Bwana uambatane na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo lingine huwa linatusumbua sisi kama Wakristo, kuwaza negativity. Unakuwa unafikiri vitu vya kushindwa. Sisi ndio ambao tunashindikiza wengine. Wacha na vitu vya vile. Unakosa, ambia tu Mungu, mimi sio kwa hii style. Mungu tenda. Mungu anatendanga bandugu yangu. Mungu atagusa mtu. Usiwase unaona Mungu anashuka mbinguni, atagusa mtu atakupea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Bwana unatufunza kwamba tuone Mungu yuko hapa. Hapana kutia Mungu chini. Wengine tunainua Mungu kwa sababu ya shida. Wakati ukila nyama, mayai, maziwa, una enjoy na unatia muziki ku status ka Diamond, unasema kwamba ni Mkristo. Sasa mateso sasa ndio unaanza mirago. Tuache mambo vile. Tuache mambo vile.
Ukikula nyama, kula nyama na Yesu. Ukinywa maziwa, kunywa maziwa na Yesu.
Haleluya. Lakini Biblia yangu inaniambia siku moja Farao akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndoto ambayo walimdharau, hiyo ndoto ndio anataka kuingiza ikulu. Hey, pale ambapo wamekudharau, njoo Bwana anaachilia mafanikio yako, njoo Bwana anaachilia baraka yako, njoo Bwana anaachilia kuinuka kwako katika jina la Yesu.
Kama watu wamedharau kusoma kwako na uko katika mapenzi ya Mungu, ni hapo ndipo Mungu atakuinua. Hebu angalia historia ya ndoto ndio ilifanya wanamuuza, lakini tena hiyo ndoto ndio ikafanya huyo mtu akuwe mkubwa wapi? Misri.
Ninatangaza nasema ya kwamba sijui familia yako imekatalaga jua nini, sijui wamekufukuzaga jua nini, sijui wamesemaka huwezi jua nini, lakini kenye mimi najua uwezo wa Mungu utakupeleka kule ambapo wamekukataa. Haleluya.
Ninaona mtu mmoja hapa, wakati ulikuwa miaka 15, 16, Kongo, naona niko Kongo. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu mmoja hapa, niko mtafuta tu, nitampata. Ulikuwa na 15, 16, mzungu akataka kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama yangu kuna miaka Wataliano walitaka kumsaidia, akataka kutuacha tuko watoto. Tati yangu akakataa, akabaki. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe familia yako akakataa, akasema hao wataenda kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hao hawatakuuza.
Ndipo ambapo Bwana anakupeleka, kwa maana uwezo wa Mungu unasababisha vitu ambavyo vinafanyika watu hawakujua. Yusufu ambaye amemuita Bwana ndoto, akasimama siku moja akakuwa mkuu wa Misri. Wale ambao wamekudharau, Bwana anasema kwa uwezo wake atafanya ukaanze kuwasaidia, atafanya uanze kuwasaidia. Kakuma hii ambapo ulipo utaanza kuwasaidia na watakuambia kumbe Bwana anatendanga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini tu Mungu anatendanga, fanya hivi. Yes, acha tusome verse ya mwisho tumalize. Tusome verse ya mwisho tumalize. Okay, timing. 2 Samuel 5:10. Samuel wa pili 5:10 Biblia inasemaje? Tunamalizia hapa. 2 Samuel 5:10. Biblia inasemaje?
Naye Daudi akazidi kuwa mkuu,
Naye Daudi akazidi kuwa mkuu,
kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Oh my God.
kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja na Daudi.
Amen.
Society, wale watu ambao wanachunga ng'ombe, wanachunga kondoo, wanakuanga wanadharaulika. Hata ukipita karibu yao utaona tu, utasikia harufu, au wanakuanga wanadharaulika kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Vivyo ndivyo Daudi alikuwepo. Biblia inasema alikuwa kwa pori, alikuwa akichunga kondoo, kiasi ya kwamba hata kwa boma yao walikuwa wakimsahau.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia yangu inaniambia uwezo wa Mungu unatafutanga hata mtu katika kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akiachilia jambo lake likatendeke juu ya maisha yako.
Ndio maana mnaonanga kila mtu kuna story yake. Unaonanga mtu alikuwa bandi, mnashangaa anakuwa mhubiri, anakuwa na tena, anakuwa mwimbaji. Sisi kwetu huko Kubaleka tulikuwa tunapigana maboksi, hakuna mchezo. Tulikuwa ni maboksi majido. Lakini Bwana ametuleta kwa Yesu. Basi tunakuwa tu bajidoka wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama uko ndani ya Yesu lazima Yesu akubadilishe. Hawezi kuwa kuchambana na ungaliki ndani ya Yesu miaka kidogo. Bwana yakubadilisha. Kama unapigana kama karateka,
Ukilala usiku hapa wamuze kende wapige.
Hapana kupigana kati ya ibada. Hapana kupigana kunini?
Kurepetition. Mwana piga. Kama mnanijua mimi. Swala la hapa weza kikuja watandike vizuri, hawatakujaga tena. Watasema tulipata komando.
Haleluya.
Tunaona kama Yesu anahitajika wa komando. Kukuja wa mwizi hapa, sitakuja komando waende wafukuze. Yesu tunaendelea na ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkomando wangu usimuoneshe mkanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Huyu jamaa kazarauliwa.
Kitu ambacho kinanishangaza mpaka hata babake akamsahau. Kipindi fulani Mungu akatuma Nabii Samuel akuje kumpaka mafuta. Baba akasahau mtoto. Akajiuliza sasa hapa ni aje? Baba akaleta mtoto wa kwanza. Akaleta mtoto wa pili, wa tatu mpaka saba. Samuel akasema hakuna mtu hapa.
Baba akasahau. Mtumishi wa Mungu akamwambia
Hakuna mtu hapa mwingine. Akasema akakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mtu mdogo sana kadogo kadogo kana kwanga tu kule mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Yawezekana na wewe wanakusahau. Hawakujuaji kama tena unakuanga.
Jana nilikuwa naongea na shangazi yangu ambaye namheshimianga sana. Nilikuwa na miaka anaweza ka 30. Niko basi wewe mbona ukufi watu wako kufa basi mimi sitakufa bwana. Akaenda kwa professor wangu wa Francais alimuuliza.
Sema mahali ulipo ndipo Bwana ataenda achilia baraka zako. Ndipo Bwana ataenda achilia kuinuliwa kwako. Ndipo Bwana ataenda achilia ujulikane. Kwa maana uwezo wa Mungu unatendaka mambo ambayo wanadamu hawawezi. Uwezo wa Mungu unatendaka mambo ambayo ulimwengu hayawezi. Natangaza uwezo wa Mungu juu ya maisha ya mtu mmoja. Ukitenda hata Kakuma haitaweza. Kwa maana hesabu ya Mungu inakuwa tofauti na hesabu zote.
Mtu ambaye alikuwa anachunga kondoo, Mungu akamfanya awe mfalme. Usiangalie present yako, usiangalie past yako, bali angalia wapi ambao Mungu anakubeba. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kuwa sahihi una kitu, lakini nakuambia ukibaki katika mapenzi ya Mungu, uwezo wa Mungu unakuanga nafanya pace.
kitu kinaitwa
Movement de vitesse, movement pace.
Bwana Yesu asifiwe.
Mahali ambapo
itafanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sema amena kama unaamini. Sema amena kama unaamini. Natangaza uwezo wa Bwana ukaanze kutenda kitu ndani ya maisha ya watu. Uwezo wa Bwana ukaanze achilia uponyaji. Uwezo wa Bwana ukaanze achilia milango ikafunguke. Uwezo wa Bwana ukaanze achilia nyota ikang'ae. Zile nyota ambazo zimezimika, natangaza as the man of God, natangaza nyota zikaanze kung'aa. Wewe ambaye unasumbuliwa kwa nyumba na kukosa mtoto, natangaza Bwana aanze kugusa tumbo yako na ukaanze kupata mtoto. Biashara zile ambazo haziendeki, kwa uwezo wa Bwana biashara zikaanze kuendeka katika jina la Yesu. Wewe ambaye unakosa jambo, kwa uwezo wa Bwana, Bwana aanze kupatia jambo. Ninatangaza ya kwamba kuna watu watatembea Kenya hii. Inatangaza ya kwamba Bwana anaenda kuandalia visa juu ya watu wamoja kwa ajili ya kutembea kazi. Natangaza ya kwamba biashara yako itapanuka, biashara itakuwa tu hapa Kakuma. Naona biashara inaingia Lodwar, naona biashara inaingia Lokichogio, naona biashara inaingia Lokichare. Ninatabiri juu ya maisha yako, Bwana akapanue jina yako, Bwana akakufanya uende mbele, Bwana akakufanya uinuliwe, kwa maana kaibu.
Ikiwa kwamba Bwana nilificha mimi aibu, anza tena kuficha wewe aibu katika jina la Yesu.
Simama tuombe. Nafikiri nimemaliza. Acha niishie hapo. Nasikia kiu cha maji ya baridi Bwana.
Ya mito ya maji kaanza tembea. Uwezo wa Bwana kuachilia mahali hapa.
Jina la Yesu.
Baba, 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 baba.
Katika jina la Yesu.
I declare by the powerful name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Tunaachilia Bwana mabwana.
Katika jina la Yesu.
Yote ambayo amesimama ikaanze kutembea.
Uwezo wa Bwana,
Baba, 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 baba.
uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana.
Baba, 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 baba. Baba, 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 baba.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, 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 baba. By fire of the Lord.
Uwezo,
By fire of the Lord. Tunang'oa yote mbaya.
uwezo, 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 uwezo wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaachilia yote mbaya. Uwezo wa Bwana ukaanze kuachilia. Bwana mabwana. Bwana mabwana. Bwana mabwana.
Bwana wa uwezo, Bwana wa Bwana mwenye nguvu, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako.
Bwana mabwana. Fungua njia. Fungua njia. Fungua njia. Fungua njia. Uwezo wako ukaachilie neema. Uwezo wako ukaachilie kibali. Uwezo wako Bwana.
Pamoja na wewe. Kuna Mungu ambaye ana uwezo. Karibu Mama Joshua, karibu Mama Florence. Kuna Mungu ambaye ana uwezo. Karibu tu hapa. Kama unaona kuna uwezo wa Bwana, Mama Florence karibu. Kuna uwezo wa Bwana ambao uliona message. Karibu mahali hapa.
Leo nimeingia kwa bahati sana. Nakuja nasikia
Mungu wa majeshi, resendereba sakandara bose. Wapi ndio nakuumwa ni wapi? Basi gani nakuuma mwili mzima.
mzima na hii mkono iko na poza.
By the fire of the Lord.
Oh riba sandara bose. Uwezo wa Bwana ukaachilie. Uwezo wa Bwana ukaachilie. Uwezo wa Bwana ukaachilie. Resendereboska. Pokea ponyaji katika jina la Yesu. Popote panauma pokea ponyaji. Popote panauma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utakuwa peke yako. Kuna watu watabadilisha maisha yako na watakuweka kwa next level katika jina la Yesu. Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Resendere Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu ambao una uwezo Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako ikawezekana. Mungu wa majeshi katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, badilisha mtoto wako, badilisha mtoto wako, badilisha mtoto wako Bwana, Bwana, badilisha mtoto wako, badilisha mtoto wako Bwana, uwezo wako, mamlaka yako katika jina, by the power of the Lord, na achilia neema katembe Bwana katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, Mungu ambao unaweza, Mungu ambao unaonekana, neema yako ni kubwa tangu siku aliyotembelea mtoto wako, tangu siku aliyotembelea mtoto wako Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, Mungu ambao unaweza, yale ambayo unatenda ni makubwa, naachilia neema yako ni kubwa, out in the mighty name of Jesus. Uwezo wako kwa tena mtoto wako, uwezo wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Oh reba, katika jina la Yesu. Mungu ambao unaachilia neema, unaachilia baraka. Yes, neema yako Bwana kaonekane, Mungu wa majeshi. Tembelea mama usiku ya leo, tembelea mama usiku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambao unaweza, Mungu wa neema, Mungu ambao unaonekana. Wewe Mungu Bwana, naomba kikagusa mama. Yes, miguu kaliki nauma. Nini nauma? Yes, Baba onekania, Baba na chini. Uwezo na mamlaka yako Mungu wa majeshi. Yale ambao unatenda ni makubwa, Mungu wa baraka. Mungu ambao unaweza, Mungu unaonekana. Katika jina la Yesu. Wezesha Bwana kuonekana. Popote panapo Bwana, achilia neema. Neema na baraka yako, uwezo wako, mamlaka katika jina la Yesu. Popote panapo Bwana, achilia neema. Na achilia neema Bwana mabwana. Na achilia neema Bwana mabwana.
Wewe ni Mungu ambao una uwezo, wewe ni Mungu ambao unaonekana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu ananiambia nikwambia anakuletea ndoa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa baraka, Mungu wa neema, Mungu wa ushindi,
Mungu ambao unaweza Bwana. Wezesha Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.